Mheshimiwa Mohamed Said Issa atafuatiwa na Mheshimiwa Samuel Sadai Hhayuma na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ajiandae.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na uzima na kusimama kwenye bunge lako tukufu hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kutoa mchango wangu katika taarifa za kamati hizi mbili ambazo zimewasilishwa leo asubuhi mapema. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze mchango wangu kwenye Wizara ya Viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipongeze kazi nzuri wanaofanya TRA katika ukusanyaji wa mapato. Tumeona kwamba kila wakati mapato yamekuwa yakiongezeka. Nimpongeze sana mkurugenzi mkuu au DG wa TRA kwa mbinu ambazo wanakuja nazo, mbinu ambazo sio za kulazimisha, lakini kodi inaongezeka. Pamoja na yote hayo, mimi ni mjumbe wa kamati ya viwanda, biashara, kilimo, uvuvi na mifugo, na nilibahatika kutembea katika sehemu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitembelea kule Horohoro Tanga, tumekuta utendaji kazi sio mzuri kutokana na kazi nyingi ambazo zinafanywa manual. Tuliona kwamba hamna skana pale, na Horohoro ni mpaka mkubwa sana. Sasa tukaona kuna mambo mengi ambayo yanadumaza uchumi wetu pamoja na ukosefu wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lina kwanza ni hatarishi kiusalama, kwa sababu wale ambao wanakagua hatujui kwamba ni waaminifu kiasi gani. Lakini la pili, na kutukosesha mapato kutokana na mambo ambayo yanaweza kufichwa pale. Tunao mipaka mikubwa 18, lakini mipaka ambayo ina skana hizi kubwa ni mitano tu, ambayo ni zile bandari zetu. Lakini pia kuna skana hizi ndogo ndogo ambazo wanapitia abiria, pia nazo ni tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu kubwa ambazo zinahitaji skana kubwa na ndogo hamna nchini. Kwa hiyo jambo hili lilitakiwa lipewe upeo wa hali ya juu kwa sababu linadumaza uchumi. Lakini pia kutokuwepo kwa skana baadhi ya sehemu ni bugudha kwa wananchi. Nitoe mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku moja niliuliza swali hapa kwenye Wizara ya Uchukuzi, swala la ukaguzi wa mbwa kuwa ni wa kawaida pale bandarini Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, na nilijibiwa vizuri tu na Mheshimiwa Waziri, na akatoa agizo kwamba ukaguzi ule unatumika pale ambapo utahitajika, lakini ukaguzi mwingine ndio unatakiwa kufanywa. Lakini jambo la kusikitisha, watendaji wa bandarini pale Zanzibar, pale Dar es Salaam wamekuwa wakilazimisha kukagua kwa mbwa. Sasa waziri nataka atoe pia tamko, kwa nini jambo hili bunge linadharauliwa? Kwa nini maazimio ya bunge yanadharauliwa? Mbwa wale wanaendelea kubugudhi watu, wananusa chakula, wananusa nguo za ibada, na watu wanashindwa kufanya ibada siku nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ilikuwa ni mchango wangu wa kwanza. La pili, niende kwenye upungufu wa sukari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tulikuwa na upungufu wa sukari na tulipata shida kubwa sana, na ilipelekea kutunga sheria hapa kuwapa mamlaka NFRA kuweza kucontrol upungufu wa sukari. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili mimi sitaki nilizungumze kwa ukubwa sana, lakini napenda kutoa angalizo kwa waziri wa kilimo kwamba jambo hili lilichafua nchi, lilifikia wananchi wakanunua sukari kilo moja shilingi 10,000. Sasa pamoja na mambo tuliyoyachukua, muda unakaribia huu, tunapofika mwezi wa 5, wa 6, wa 7, viwanda vitafungwa. Uzalishaji wa sukari kwenye viwanda vyetu bado hautoshelezi. Manake ni nini? Tutahitajika kuwa na sukari ya ziada. Kwa hiyo tusije tukaona kwamba sukari tena imepungua, tujiandae mapema. Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo alisema kwamba kutakuwa na bei elekezi. Bei elekezi hizi wanazijua wafanyabiashara tu, wananchi hawazijui. Tunaomba wizara hii iweke wazi, wananchi wajue bei elekezi kwamba anakwenda kununua sukari dukani kiasi hichi, sio muuzaji tu, kwa sababu wauzaji kule wanaweza wakauza wakaona mwananchi ni sawa.
Hii iwe public, watu wote wafahamu kwamba bei elekezi ni hii, ndio italeta tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee na swala la upungufu wa fedha za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na upungufu mkubwa wa fedha za kigeni, na jambo hili mimi ningependa hasa huyu Mheshimiwa Waziri wa Fedha ajibu kwamba ni kwa nini fedha za kigeni zilishuka kwa muda wa wiki moja na zikapanda kwa muda wa wiki moja. Ni uchumi wa aina gani huu? Maanake jambo hili sijui hata lilitokeaje. Mimi katika maisha yangu sijawahi kuona, lakini sijui ni terminology gani tunaweza tukautemu huu uchumi wa namna hii kwamba wiki moja ilishuka kutoka 2800 mpaka 2400 mpaka 360, lakini wiki moja ikapanda mpaka 2600. Jambo hili linakuwaje? Nini kilitokea? Vyombo vya ulinzi na usalama vinatakiwa kuchunguza jambo hili, sio la kawaida hili swala. Na mpaka sasa hivi fedha za kigeni ukienda benki unakuta umeandikiwa bei za ununuzi na uuzaji, lakini hamna. Kwa nini? Waziri wa biashara hapo unaweza kutueleza ni kwa nini hakuna? Lakini jengine nije kwenye swala la mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mifugo, mimi kwanza napongeza swala la serikali kuweka mkazo kwenye chanjo. Jambo hili ni zuri na litatusaidia kupata fedha za kigeni, tutauza nje nyama yetu, tunajua kwamba nyama haiuzwi nje. Lakini wananchi wanakuwa wanakataa kuchanjwa mifugo yao kwa sababu ya elimu. Lakini sio elimu tu, hata watendaji wetu wanaochanja kule. Tumekuwa tukisikiliza wadau mbalimbali. Mtu unakwenda kuchanja mfugo ambao tayari ulishaathirika na magonjwa, maanake unaongezea dozi, unakwenda kufa. Mwananchi hatakubali. Au mfugo ambao una mimba, ule hauwezi tena kuendelea. Matokeo yake wananchi wanaona kwamba chanjo hizi ni shida. Kwa hiyo mimi ombi langu kama mjumbe wa kamati kwamba serikali iende kwa hatua kwa hatua kwenye kutekeleza jambo hili, ili wasikurupuke tu kwamba yoyote tu achanjwe, yoyote achanjwe, iende na elimu nzuri kuwasaidia wananchi. Swala jingine ni swala la uvuvi, uvuvi haramu. Tumezungumza kwenye ripoti ya kamati hapa. Swala la uvuvi haramu, serikali ijikite kuzuia uvuvi haramu deep sea. Na tumeelezea kwa upande wa Zanzibar, serikali inashirikisha vyombo vya KMKM, kikosi cha kuzuia magendo, pamoja na Navy, lakini pamoja na uchumi wa blue. Hili ni jambo zuri. Serikali hizi ni moja, ni serikali ya muungano. Lakini kule kwetu Zanzibar hili jambo halikueleweka. Mimi jimboni kwangu asilimia kubwa ni wavuvi, ni bahari. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wananchi ambao miaka nenda miaka rudi wanavua katika uvuvi wa kawaida wamezuiwa kuvua sasa hivi, hawana kazi. Hatujui kazi gani za kufanya. Halafu CCM mnatafuta kura kule, mtazipata wapi? Hamwezi kupata kura kule kwetu kwa sababu huu uchumi ambao mnatuletea si rafiki. Nyinyi mna nia ya kupata kura, labda mje mtupige bakora, lakini kura kule kwetu Konde, jimbo la Konde na Pemba yote, CCM hamna kura kwa sababu hii.
Taarifa, taarifa.
Otherwise muweze kujisahihisha. Acheni, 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 tulieni, tunaendelea.
Taarifa,
Asante mwenyekiti, naomba nimfahamishe msemaji kama kura tutapata tena za kishindo.
taarifa Mheshimiwa Asha. Mheshimiwa Mohamed Said Issa, unakubali, unapokea taarifa?
Mheshimiwa, taarifa yake sipokei na mheshimiwa mama yangu huyu, lakini huo ndio ukweli, ni kwamba kule sera zenu ni mbovu CCM, kwa hiyo hamtopata kura. Niacheni niendelee na nani. Otherwise mubadilishe sera, mkibadilisha sera hizi za kuwashirikisha wananchi, kwa sababu tunajua uvuvi huu nyavu zinanunuliwa wapi na wapi na wapi, mishipi, na uvuvi ni ule ule wa kawaida. Kwa nini hawa nani? Mwisho, naomba dakika moja, vitambulisho vya NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitambulisho vya NIDA imekuwa ni shida, na hivi vinasababisha watoto wetu ambao wanataka kupata mikopo ya elimu ya juu wanashindwa kupata. Sasa jambo hili ni jambo ambalo la kuwekewa mkazo, na hili ni tatizo jengine ambalo pia linaenda kusababisha matatizo kwenye uchaguzi wetu, kwa sababu kule Zanzibar Hii tume ya uchaguzi inatumia vitambulisho hivi, lakini kwa kumpa mamlaka tume ya taifa ya tume ya Zanzibar ya uchaguzi, tume ya Zanzibar ya uchaguzi yenyewe haijitambui, inatoa vitambulisho. Kule jimboni kwangu vitambulisho vya tume ya uchaguzi zaidi ya 380 havisomi kwenye mfumo. Sasa ni tume ya serikali hiyo au ni tume tu, ni kikundi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili serikali ya muungano isikasimu madaraka yake kwa tume ya uchaguzi ya Zanzibar.
Taarifa, mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Inaharibu kabisa uchaguzi wetu wa Zanzibar.
Mheshimiwa, muda wako umeisha, tafadhali.
Sisi ACT tumejipanga kushinda uchaguzi huu, lakini kwa ghilba hii
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Rashid.
itakuwa na shida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni tume inayojitambua, ina wanafanyakazi weledi, watendaji weledi. Kwa hiyo naomba achukue taarifa hiyo kwamba tume inajitambua.
Mheshimiwa Mohamed Said, unakubaliana na taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sikubaliani na taarifa. Mimi nimetoa data na akitaka hao watu nimkusanyie, twenda nikamkusanyie watu ambao vitambulisho vyao havijasoma kwenye mfumo na kwa hiyo ile tume haiwezi kufanya kazi zake kwa uweledi.
Asante.